Nashukuru nimefaulu ile elimu ya mtaa, sijavishwa joo, nimevishwa saa, Meja, Captain, Top Manyota, 26 Life Doctor. Hiyo ni line ya kwake Nyandu Tozi inayopatikana kwenye ngoma inaitwa One Stop akiwa na Mansuli, bonge moja la ngoma ya kushirikishana, Mansuli akiwa na Nyandu Tozi. Ngoma hii ina mwezi mmoja tangu imetoka, lakini video yake ina siku moja tangu imetoka. Bonge moja la video, bonge moja la hip hop. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Napiga mastori mengi sana na Mansuli kuhusiana na projekti hii, lakini pia Mansuli atanyosha maelezo kuhusiana na kundi la KIKOSI KAZI, kwa sababu pia yeye ni mmoja kati ya memba wa KIKOSI KAZI. Kwa vipi bana? Lakini pia kwa sasa mziki wa mapiano unafanya vizuri sana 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 sana. Upande wa Nyandu Tozi alisema kwa upande wake yeye hawezi kustep kabisa kwenye mziki wa mapiano. Vipi kwa upande wa kwake yeye Mansuli? Na anaanza kutuchana kuhusiana na projekti hii ya One Stop akiwa yeye Mansuli pamoja na Nyandu Tozi.
Bwana, kazi yangu na Nyandu Tozi inaitwa One Stop, ni kazi ya watu wote wawili, sio featuring, ila wazo nilikuja nalo mimi. Sasa mimi ndo nilikuwa na beat, nikawa nafikiria ni nani nitafanya naye kwenye hii beat ambayo ina mahadhi ya ki West Coast, inazungumzia G-Funk. So wakati Kita amenipa hiyo beat, nikawa naisikiliza, nasema hapa namshirikisha nani beat ambayo ataweza kukaa nayo. Nikakumbuka kwamba mimi na Nyandu kwanza tumekuwa tunapanga sana kufanya kazi ya pamoja, alafu kama tunapishana pishana ratiba inakuwa inatuchenga. Nilivyomtumia tu siku hiyo kabla mcheki hiyo beat unaionaje, kama baada ya siku moja hivi akanirudia, akaniambia da bro, bonge la beat, yani kali kinoma, yani bwana mpaka linanipa mizuka tangu amenitumia muda wote nalisikiliza tu. Akaniambia mtu unaandika nini bro? Nikamwambia mtu andike kitu ambacho kama kuonesha kwanza mashabiki wetu wasiwe na wasiwasi na sisi kwamba tutaacha kufanya kitu tunachokifanya, lakini pia kuwapa morali watu wengine wanaojitafuta huko mitaani na wapi kwamba wasikatishwe tamaa. Changamoto kwenye maisha huwa zipo, aidha uwe ni mtangazaji, mcheza mpira, sijui mwanasanaa, ni mchezo wowote unaofanya kitu chochote, uwe ofisini, shuleni, kwamba usitegemee hiyo njia itakuwa rahisi, tutaenda mpaka kwenye destination yako, kitu unachokitaka utakipata. Kuna vitu katikati vinapita hapa mpaka unakuja kufanikiwa. Usiache unachofanya, aminia juu ya ndoto zako. Hiyo ndio ilikuwa theme kubwa ya uwimbo.
Mansuli, vipi kuhusu KIKOSI KAZI? Maana hamtoi kazi, mashabiki wanahisi kundi kama limekufa hivi. Wewe ukiwa kama memba wa KIKOSI KAZI unatuambiaje kuhusiana na kundi la KIKOSI KAZI?
Yeah, KIKOSI KAZI bana ni muda mrefu hatujaingia studio, lakini kundi lipo, halijafa na hakuna changamoto yoyote inatufanya tusiingie studio, kwa sababu changamoto tu ni kwamba labda kila mtu sasa hivi anapiga kazi zake, watu wako busy na shughuli zao, sababu KIKOSI KAZI ilitustopisha kwa muda mrefu sana, karibia miezi 8 yote hamna mtu alikuwa anaruhusiwa kutoa kazi yake binafsi. Kwa hiyo tulivyomaliza lile ajenda yetu ya kuisimamisha KIKOSI KAZI, tukaona hapa tumeridhika, KIKOSI KAZI inaeleweka kila sehemu, tukasema turudi kwenye project zetu. Na unajua KIKOSI KAZI tuko wengi kama watu 8. Kwa hiyo hapo mpaka kila mtu ajamalize project zake binafsi turudi huku. Alafu uzuri kwamba sisi KIKOSI KAZI hatuhitaji kuingia tena studio. Sisi tuna album mkononi, ipo studio ambayo ishamalizwa, bado vitu vichache. So tunaposema bwana KIKOSI KAZI inarudi, usitegemee tu kwamba tunaanza tena kufikiria upya tuingie studio turekodi nini. Yaani huo muda wote sisi tulishamaliza kila kitu. Wakati time nyinyi mnatuona sisi tupo kimya, hatuongei chochote, sisi tuko tunapiga magoma yetu na albamu imekamilika. Kwa hiyo ni swala tu la kusema yo, siku gani tunarudi sasa? Tukirudi maana yo tuchague ngoma gani za kutambulishia albamu, labda mbili za kuwarudisha tena kuamshia albamu ingie sokoni. So ni hivyo mashabiki wetu, mtuwie radhi, sasa hivi tuna mambo mengine ya solo project ya kila mtu, lakini KIKOSI KAZI albamu iko tayari muda mrefu sana tangu kipindi kile mnatusikia. So any day tegemeeni, yani ni kama volcano tu ambayo imelala tu, lakini sio kwamba eti haiko active hivyo. Imelala, siku yote ita erupt na watu wataona mashambulizi.
Nyandu Tozi kwa upande wake alisema yeye hawezi kabisa kustep kwenye mziki wa amapiano. Vipi kwa upande wako wewe?
Na Mansuli pia simuone kwa kweli, nisiwe muongo, simuone Mansuli kwenye hiyo ama piano thing ama ni yani whatever hiyo ko switch, si ndo mnaita ko switch na nini. Otherwise atoke mtu yeye labda ndio ngoma yake atake kunishirikisha mimi, na pia nitalifikiria mara mbili, lakini mimi kama mimi kwenda studio bwana producer, naomba hilo beat la mapiano mimi ni chane, no way out. Mimi nitaendelea kufanya ninachokifanya, nitaendelea kuboresha ninachokifanya na nitaendelea kuongeza mashabiki zaidi kwa hiki ninachokifanya.
Huyu anaitwa Mansuli Sinze Star amefunguka hivyo. Najua kwa upande wako pia utakuwa na mengi kutamani kuyazungumza. Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, comment, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ai!
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.